Leo katika mitandao ya kijamii kumezua taharuki kubwa kabisa kati yake Babra naye msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Wameonekana kwamba watu hawa wawili ni watu ambao wameingia katika taharuki kubwa, kutoelewana kutokana na vitu ambavyo havieleweki bado, lakini inaonekana kwamba sasa Haji Manara amemfika shingoni, imebidi atapike aseme waziwazi kwamba watu hawa hawaelewani kabisa katika klabu. Ukumbuke kwamba Babra alikuja juzi tu, lakini Haji Manara alikuwepo muda mrefu katika klabu hiyo ya Simba. Hivyo bibia anaonekana kwamba yeye pamoja na kuwa CEO wa klabu ya Simba hawaelewani kabisa na Haji Manara, na inaonekana kabisa kwamba hapendi kabisa kumwona Haji Manara akiwa katika nafasi ya msemaji wa klabu hii ya Simba. Hivyo leo rasmi kabisa Haji Manara ameamua kutapika, kuweka hadharani kwamba liko jambo baya linaendelea. Lakini kwa habari za chini chini inasemekana kwamba hii ni kazi ya Mzee Mpili wa Yanga kuhakikisha kwamba taharuki na mitafaruki inatokea katika timu ya Simba ili kuweza kuiweka timu ya Yanga katika kinara pale juu. Mimi na wewe bado hatujajua hasa kindakindaki ni kitu gani hasa kinasababisha mitafaruku hii. Kupitia Msuya TZ TV tuendelee kumulika hapa ili tuweze kujua yapi tajiri katika klabu hii ya Simba. Inasemekana kwamba ndio mwanzo wa timu ya Simba kuanza kuparangana na kuvurugika na kushindwa kupata matokeo mazuri. Hii ni hatari sana. Kila sehemu yenye mafanikio basi kuna husda. Nafikiri husda kwa Simba imeshaanza sasa rasmi. Hebu tuelekeze masikio na macho yetu katika klabu ya Simba tujue ni nini hasa Babra anamaanisha na nini hasa Haji Manara amefanyiwa, na pia tunasubiri kauli ya Mheshimiwa Mo Dewji. Msuya TZ TV, popote tunakupa habari. Karibu sana.